Mashetani katikati ya wanadamu. Kuna mashetani katikati ya wanadamu. Wakati ule nilizungumza kwamba viumbe wa rohoni wanatoka rohoni wanakuja kufanya kazi duniani. Bwana asifiwe. Unakutana na watu wanasema ya kwamba walikutana na mawe na ikaongea, walikutana na mbuzi na ikasema. Ni wale viumbe wa rohoni walitoka rohoni wakakuja katika macho yako wakanena. Lakini kama ufufuo na uzima ukikutana na jambo lile, wewe unatokana na ufufuo na uzima, already una ushindi. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo tena ninafichua kingine, majeshi majeshi. Kingine heading nimeweka ya kwamba mashetani katikati ya wanadamu. Nataka nisikie kelele. Najua ujue tu furaha ambayo iko mahali hapa. Mashetani katikati ya wanadamu. Wakati unayafichua hivyo, mbele zako hawana uwezo, hawana nguvu mbele zako. Kuna mashetani katikati ya wanadamu. Unaishi tu hivi tunakaa na wewe. Kunaye watu wanatembea na wewe, unawaona kama watu lakini ni mashetani kabisa. Wanatoka rohoni upande wa shetani. Umekula na wao, umesaliwa na wao, lakini cha msingi ni mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Najua nafurahishwa sana na profession na Shepherd on Training Mwaura amegusa akasema ya kwamba kwa macho ya mwanadamu anawaona ni wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende katika kitabu kingine, Mathayo, Matthew 12, Matthew hiyo hiyo 12, Matthew 12:34, Matthew 12:34, 12:34 inasema enyi uzao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyu yanena ujazayo moyo wake. Sasa huyo ni Yesu mwenyewe. Yesu alikuwa akihubiri, anafanya mambo ya ajabu.